Mungu ametujalia rasilimali hii. Lazima tuwe sekta kiongozi. Tuna nafasi kubwa ya kuyafanya haya. Ndugu zangu, nimekuja tulisukume gurudumu hili kwa pamoja. Nipeni ushirikiano, nitawapa ushirikiano ili manufaa yawe kwa nchi na wewe mchimbaji mmoja mmoja. Katika kuyafikia malengo hayo, mimi nimekuja na utaratibu ufuatao, na huu ndio mwelekeo wangu wa kufanya kazi. Nimekuja na kitu kinaitwa Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Maono mwaka 2030, madini ni maisha na utajiri. Kwa nini nimeanza na 2030? 2030 maana yake ni kwamba katika uongozi wangu wa wizara hii na kwa heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amenipa na maelekezo aliyonipa, nataka ikifika mwaka 2030 nchi yetu iwe ina taarifa za kijiolojia ya maeneo yote yaliyobaki ambayo hayana taarifa. Nchi yetu ya Tanzania tumeigawa katika QDS 322 quarter degree sheet, ambayo kila QDS moja ni kilomita square 54 sawa na ekari 691,000. Eneo ambalo tumelifanyia utafiti wa kina kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa ya high resolution ni 16% tu, ambayo ukienda kwenye hesabu rahisi nchi yetu ina square kilomita 900,000 ambayo ni sawasawa na ekari milioni 270. Eneo ambalo tumelifanyia utafiti wa kina kabisa ni eneo la square kilomita 30,000 sawa na ekari milioni 7 tu katika ekari milioni 270 za nchi hii. Na eneo hilo ndio linafanya ninyi wote mpo hapa, kampuni kubwa zinachimba, nchi inakuza uchumi wake, nchi inaingiza zaidi ya 56% ya fedha za kigeni kupitia sekta hii kwa eneo hilo dogo tu. Kumbe tukifanya hata mara tano ya hapo ya hiyo 16%, nchi hii inapaa kiuchumi na ninyi wachimbaji mnabadilika maisha yenu, mnakuwa watu tofauti. Kama leo 16% tu tuko hapa, tukifanya zaidi hatutakuwa hapa. Kwa mnaweza mkaona ya rasilimali kubwa tulionayo. Ili kuweza kuyafikia hayo, mkakati wangu na kwenda kufanya yafuatayo. Cha kwanza, narudia tena, GST ndio moyo wa madini hapa nchini Tanzania. Hatuwezi kuendelea bila GST na kwenda kuijengea uwezo GST. Iwe taasisi imara, taasisi kiongozi ambayo itatoa taarifa muhimu za kijiolojia ili kuweza kusaidia kufikia malengo yetu. Mara ya mwisho nchi hii kufanya utafiti wa high resolution airborne geophysical survey kubwa kabisa ilikuwa ni mwaka 2003. Tulifanya katika maeneo manne. Tulifanya Biharamulo, tulifanya Nachingwea, Kahama na Mpanda, na hapa katikati tukafanya pia mwaka 2013 na 14 pia.
Lakini kubwa kabisa ni hiyo iliyofanyika kwa kurusha ndege. Sasa mwelekeo wangu ni kwamba nataka chini ya uongozi wangu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunakwenda kufanya high resolution airborne geophysical survey katika maeneo yote yaliyobaki, ili kila sehemu tupate taarifa ya miamba yake, iwe kazi rahisi ya wachimbaji kufanya kazi yao ya uchimbaji. Hii ndio inakwenda kuzaa kwamba madini ni maisha na utajiri. Naanza na maisha. Kwa nini ni maisha? Kwa nini madini ni maisha? Tukimaliza kupiga picha nchi nzima, tukapata taarifa za jiolojia ya miamba yetu, mle ndani tutapata nafasi ya kuweza kujua ni miamba gani ina maji. Wizara ya Maji na wadau wengine wa sekta ya maji wataitumia GST kwa ajili ya kupata taarifa. Tutachimba visima vingi pasipo kubahatisha. Wananchi wa Tanzania watapata maji safi na salama, na hapo madini yanakuwa maisha ya Mtanzania. Wizara ya Kilimo ina mradi wa kuchimba mabwawa 100 na kuja na skimu za umwagiliaji. Kupitia taarifa ambazo watapata kupitia GST, ni rahisi kwenda kuchimba mabwawa hayo na kuweka skimu za umwagiliaji ambazo zitaongeza tija kwenye kilimo cha nchi yetu ya Tanzania. Wakulima watakuwa na uwezo wa kulima zaidi ya mara mbili kwa mwaka kupitia mfumo wa umwagiliaji. Maisha ya Tanzania yataimarika, watu watauza mazao, nchi itakuwa ina uwezo wa kujitosheleza na chakula, lishe itaongezeka, madini hapo yanageuka kuwa maisha ya Mtanzania. Nchi yetu ya Tanzania ni net importer wa mbolea. Tunaagiza mbolea kutoka nchi nyingi. Zaidi ya tani 350,000 zinaingizwa nchini na tunalipa kupitia dola. Lakini mbolea kubwa inayotumika ni DAP, urea na NPK, ambayo malighafi yake ukishapiga picha miamba yote nchi nzima itakupa taarifa ya wapi kuna nitrogen, kuna potassium, kuna phosphorus, kuna phosphate. Ni rahisi kuwashawishi viwanda vikubwa vikaja kuweka investment hapa ya ujenzi wa viwanda vya mbolea hapa hapa nchini, na wakulima wakaipata mbolea kwa wakati hapa hapa nchini pasipo kuagiza. Lakini mbolea pia ikaenda kuleta tija, mazao yakaongezeka, wakulima wakaongeza mazao, madini yakawa ni maisha ya Mtanzania. Kwenye eneo hilo la kilimo ipo changamoto kubwa ya baadhi ya ikolojia. Nchi yetu ya Tanzania ina ikolojia 7 za kilimo, na huwa tunaangalia afya ya udongo ya eneo husika. Kuna baadhi ya maeneo mbolea haiwezi kufanya kazi mpaka upeleke chokaa. Kuna maeneo mengine baada ya soil pH ukiangalia inakwambia. Kuna maeneo mengine chumvi ikiwa kubwa huwezi kuweka mbolea mpaka upeleke madini ya jasi. Tunazo hekta ya maeneo 3,600,000 ambayo yanahitaji chokaa kwa ajili ya kilimo na 3,700,000 hekta kwa ajili ya madini ya jasi. Ukishapiga picha nchi nzima ukajua ile miamba na haya madini yaliyopo, kushawishi viwanda, umekuza kilimo, Umemkuza mwananchi wa Tanzania. Kumbe kweli madini ni maisha. Eneo la pili la utajiri. Kwa nini nasema utajiri? Ninyi leo hapa mna changamoto kubwa kwa sababu hamna taarifa ya maeneo yenu, taarifa ya kijiolojia maeneo yenu. Wachimbaji wa nchi hii wanachimba kwa kubahatisha, na ndio maana kuna wakati watu wanahisi biashara hii ina majini. Anatoka mtu bila mwongozo, anakwenda kutafuta eneo, anachimba, hakutani na mwamba, anaamua kwenda kuuza nyumba, anakwenda benki anakopa, mwisho wa siku vyote vinaenda, anauziwa vitu vyake, anachanganyikiwa, anapita mtaani, anaokota makopo. Watu wasema hii biashara hii haifai, biashara ina majini, ina laana. Hakuna laana, madini ni sayansi ndugu zanguni. Hakuna shortcut, madini ni sayansi. Ili aweze kufanikiwa lazima awe na taarifa. Makampuni makubwa yanayokuja hapa nchini kufanya uwekezaji katika madini, silaha yao kubwa ni moja tu, wanafanya exploration na taarifa, geological report wanaotoka nayo ndio wanaipeleka stock exchange kwa ajili ya kupata mitaji. Ndio uchawi mdogo uliopo hapo. Taarifa ile ile ndio wanaipeleka, na huo ndio utajiri. Ndugu zangu, tukipiga picha nchi nzima, tukawa tuna taarifa ya nchi nzima, tutakuwa tumeukalia utajiri, na huo ndio utajiri wetu sisi kama nchi na ninyi wachimbaji mlioko hapa ndani. Taarifa tutakayoipata ndio utajiri wetu. Wakati nasema madini ni maisha na utajiri, utajiri ni taarifa. Nini kitatokea? Ni kwamba sasa tutapunguza migogoro ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Leo wachimbaji wote wadogo wanakimbilia maeneo ya wachimbaji wakubwa kwa sababu kuna taarifa na wanajua kule hawezi kupoteza fedha yake. Tukikamilisha hii, kila mtu atakaa eneo lake kwa leseni yake, atachimba madini kwake, na sisi lengo letu kubwa ni kuwawezesha Watanzania, STAMICO akiwa shirika kiongozi, Watanzania wawezeshwe wafikie uwezo mkubwa walionao leo GGM, walionao Barrick. Tuna uwezo wa kutengeneza Barrick na GGM za Watanzania ninyi ambao mmekaa hapa. Wale wakina Baraka na wakina Kaniki wamefika hapo walipofika, hakuna mchango mkubwa sana wa serikali wa moja kwa moja, of course katika sera na vitu vingine, lakini wamefika hapo kwa jitihada zao. Hii sasa inakwenda kuwaibua watu wa aina hiyo mamia kwa maelfu, kwa sababu ya taarifa ambayo tutakuwa nayo. Kwa kama kuna jambo la kwanza tunaanza nalo ni hili la taarifa. Na leo nitawaambia ukweli, mimi nilikuwa CEO Informata, mlikuwa mnanishawishi sana, nikaongea na mabenki ili waweze kuwakopesha kwa kutumia leseni. Kama kweli nataka kuwa mwazi kwenu, mimi sitaki kuongea siasa, nataka niwaambie ukweli kabisa. Njia nitakayoitumia haitakuwa hii ambayo ninyi mmekuwa mkiipendekeza, kwa sababu moja kubwa, sheria za fedha zinatamka bayana, taasisi yoyote ya fedha, lending institution, ikikopesha, yule anayekopeshwa anapaswa kuweka dhamana, kwa maana collateral, yenye thamani ya zaidi ya asilimia 120 ya mkopo anaouomba, ili mwisho wa siku taasisi ile iwe ina uwezo wa kuweza kurecover. Ukichukua leo mkopo wa shilingi bilioni 1 kwa PML yako, ukidefault, benki akija kuchukua leseni yako, Hawezi kuuza kupata bilioni 1, ndo ukweli, kwa sababu haina taarifa. Kwa asilimia kubwa haina taarifa. Kwa tukifanya hii high resolution airborne geophysical survey, tunakwenda kujibu hili tatizo. Hamtawapigia tena mabenki magoti, mtakuwa mna taarifa ambayo mna uwezo wa kuipeleka kokote duniani, ku raise capital, mkawa wakubwa, wachimbaji wakubwa, matajiri, tukajivunia. Kumbe kweli madini ni utajiri wetu, na ninyi ni matajiri kupitia sekta hii ya madini, na jambo hili linawezekana. Kwa hiyo ndo kazi ya kwanza ambayo naanza nayo nchi nzima, na nimejiwekea malengo na nimeweka 2030. Mwenyezi Mungu atujalie uhai. Watakaokuja wataendelea wengine. Inawezekana leo tumejazana pale Mererani kwa sababu tu hatuna taarifa, kumbe hata Tanzanite inawezekana iko nje ya sehemu ya Mererani pia maeneo mengine. Na ule mwamba wataalamu wananiambia extension yake inaendelea mpaka karibu na mkoa wa Tanga, na kazi inaendelea ya utafiti. Ukiwa na taarifa hizi zinakusaidia. Inawezekana leo tunagombana katika kaeneo kadogo sana, hatuna taarifa. Tukamisha taarifa hii, tunaweza tukajikuta hapa hiyo Tanzanite kumbe sio Mererani peke yake. Tukatawanya wigo na leo mkaachana na mtobozano ulioko kule chini. Kwa ndo kazi yangu kubwa ambayo nakwenda kuanza nayo, kuijengea uwezo GST ifanane na taasisi zingine za kijiolojia duniani kwa sifa na uwezo. Nimewapa siku 30 GST chini ya usimamizi wa katibu mkuu waniletee andiko na nitakwenda nao Wizara ya Fedha. Nataka Wizara ya Fedha wawe wanajicho tofauti na sekta ya madini, na naamini tutaelewana nao. Waipe uzito mkubwa sana sekta yetu. Wanatupa uzito, lakini waongeze uzito mkubwa sana kwa sekta yetu. Kwa nimwambia GST waandike hilo andiko ndani ya siku 30 la serikali iwekeze kiasi gani, na sisi tuwaambie ambacho tunaweza tukakiofa baada ya uwekezaji huo. Kitaalamu wanaita input output model. Mnaweka kiasi gani na nini kitapatikana kutokea hapo. Narudia tena ndugu zangu kusema kama tumepima, kama tumefanya tafiti 16% tu na mchango ndo huu, tukienda 70% nchi hii itakuwaje? Hata yale alikuwa anasema Profesa Kishimba ya kama ya kwenye BBT, ukishakuwa na taarifa hii, zimekamilika, tutaanza sasa kugawa hayo maeneo kwa vijana na wakina mama na wazee pia, pamoja na vifaa, inakuwa rahisi. Leo hii profesa anaogopa kupeleka maeneo ambayo hayana taarifa. Mmejaza PML nyingi sana mnazo, si ndio? Zaidi ya PML 20,000 na lakini zinafanya kazi PML 400 tu. Ndio kweli, kwa sababu ya tunaishi kwa kubahatisha. No more kubahatisha, ndugu zangu. Tunakwenda kumwezesha GST kuwa na maabara ya kisasa, na nimewapa kazi, nafikiri wiki ijayo wataniletea michoro. Maabara ambayo watu wote wa sekta ya madini wataitegemea. Hii ni taasisi ya serikali, lazima wao ndio watu wa kwanza kutoa taarifa sahihi. Tutakwenda kuwajengea uwezo kwenye maabara, wawe na maabara ya kisasa inayoendana na mazingira ya dunia ya leo. Lakini pia Nimewa challenge. Nimewaambia katika hiyo waanze kufikiria kuja na geological studio. Lazima tuwepo tuna studio ndani ya GST. Leo wakitaka kupata data ya eneo fulani, QDS fulani, wanaingia store kwenda kupekua kwenye makaratasi. Kwa hiyo manake ukiingia store ukimaliza uandae na dawa ya mafua, vumbi lililopo. Sasa dunia leo haiko hivyo. Mimi natakiwa nikae ofisini pale niingize tu information iniletee kila kitu pale, baada ya kuhangaika na makaratasi. Nimewapa changamoto hiyo, na wao nimewaambia kama kushindwa wataanza kushindwa wao kabla mimi sijashindwa. Kama kushindwa wataanza kushindwa wao. Lakini pia nikawaongezea katika moja ya mkakati wangu mwingine ni kuwa na museum ya madini ambao tutaweka madini yetu ambayo yanachimbwa nchi nzima. Kuna watu hawajai kuona gold, hawajai kuiona tanzanite, lakini sisi ndo taasisi kiongozi wa kuyafanya haya. Kwa tumewapa jukumu hilo pia la kuhakikisha wanalisimamia.